Kuna vikao. Kikao cha kwanza, wakati Mungu anaita malaika, Biblia iseme aliwaita kwa ajili ya nini? Shetani akaenda kuvuruga kikao kile, akaingiza ajenda ya mtu anaitwa Ayubu. Mungu akaacha kujadili ajenda za ufalme wake, akamruhusu shetani haya akamshughulikia Ayubu, tupime imani yake. Lakini kwenye kikao cha ukombozi wa mwanadamu kutoka katika dhambi na mauti, Biblia inasema naliona watu wamekaa mbinguni, Mungu ameketi, akasema ni mtume nani ulimwenguni? Malaika kimya, maserafi, makerubi. Yesu akasema nitume mimi hapa, niko tayari. Haleluya, haleluya. Kwa kila kinachoendelea duniani kinaendelea kwa jicho la Mungu, kinaendelea kwa jicho la nani? La Mungu. Ndio maana kwa kadiri mtu anavyotenda mabaya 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 mabaya, unashangaa siku moja Mungu anawasubiri hasira yao itimie, ghadhabu ya Mungu anawakusanya wale waovu wenye nia mbaya wote. Unashangaa siku moja wewe waovu wa kawaida, wewe waovu walio na utukufu mkubwa ama utukufu mdogo, unashangaa siku moja wako mahali wanasafiri ndani ya meli au ndani ya boti au ndani ya basi au ndani ya train au ndani ya ndege, wakiwa angani kule inapigwa, unashangaa imelipuka moto wenyewe. Unasikia watu 220 hakuna aliyepona. Mungu anasema ndivyo nitakavyoondoa uovu katikati yako. Unashangaa mafuriko. Unashangaa kimbunga kimezua, bati limeondoka na kichwa cha mtu. Mungu anashughulika mwenyewe na hukumu zake.